Tena kwenye channel yetu Swahili Tuts. Leo tutajifunza vitu viwili. Kitu cha kwanza tutajifunza kuhusiana na panel ambazo zinapatikana kwenye program ya Adobe Illustrator. Kitu cha pili tutaangalia basic tools ambazo zinatumika kwenye program ukitaka kuchora. Kwanza kabisa tukianza na panel, juu kabisa kwenye screen yako kuna hii panel inaitwa main menu. Hii panel kazi yake ni kucontrol the whole program ya Adobe. Kushoto kabisa unaona imeandikwa jina la program yako ambayo ni Adobe Illustrator. Alafu kuna baadhi ya menu zinafuata kwa mbele yake, kuna file, kuna edit, kuna object, kuna type, select, effect, view, window pamoja na help. Hizi ni menu ambazo zina control program yako ya Adobe Illustrator. Menu inayofuata hapa kushoto imeandikwa no selection. Hii ni control palette. Hii inatumika direct ku control object yoyote ambayo utakuwa umeiweka kwenye artboard yako. Kushoto kabisa kuna panel, hii ni control ambayo ime contain toolbox. Hapa utakutana na tools zote ambazo utakuwa unazitumia ukiwa unachora kwenye program hii. Na upande wa kulia kabisa utaona na kuna hizi panel ambayo yenyewe tool zake ukitaka kuziona ni mpaka uselect. Hii inaitwa floating palette. Hii ime contain different tools ama different palette ambazo zinatumika kwenye kuchorea pamoja na kwenye kucontrol object zako kwenye program hii. Pia ukiangalia juu ya artboard yako utaona kuna hii tab imeandikwa document 1. Hii ni document ambayo imefunguka. Unaweza ukafungua document nyingi kwenye program yako. Unaenda kwenye file, utakuja kwenye file, utaenda kwenye new, then ukisema okay, utaona kuna document mpya imefunguka mbele ya ile tab ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukanavigate document zaidi ya moja kwenye program yako. Kama utakuwa na object kwenye document ya kwanza unataka kuipeleka kwenye document ya pili, unaweza ukafungua document zako zote kwa pamoja na ukaweza kuanza kunavigate hizo object zako na kuweza kuendelea na actions zingine. Kwa mfano tutengeneze shape kwenye document namba 1. Nitaenda kwenye rectangle tool. Hii nitakuja kuelezea tukianza kupitia hizi tools za kuchorea. Kwa hiyo kwa mfano tunatengeneza shape yetu. Sasa nataka kuhamisha hii shape kuipeleka kwenye document ambayo imeandikwa ni untitled 3. Kwa hiyo kwa kutumia shortcut, kama unatumia Mac uta hold command plus C, alafu uta switch kwenye document ya pili, then uta paste kwa kutumia command plus V. Command C, then uta paste command V. Kwa yule anayetumia Windows utacopy kwa shortcut ya control plus C, alafu uta switch kwenye document mpya na kwenda kupaste kwa shortcut ya control plus V. Ama unaweza ukatumia njia nyingine, utachukua shape yako. Ngoja tu delete kwanza hii shape ya shape yetu kwenye document namba 2, then turudi kwenye document namba 1. Una hold shape yako, alafu una drag moja kwa moja kwenda kwenye document namba 2, alafu unakuja unaachia. Kwa hiyo hapo utakuwa umeweza kuhamisha shape yako kutoka document namba 1 kwenda kwenye document namba 2. Pia unaweza ukafanya hii process kwa document zaidi ya 3 ama 4 kwenye programu yako. Au njia ya tatu ambayo unaweza kutumia, utakuja kwenye document yako namba 1, select object yako. Ukiselect, njoo juu kabisa kwenye main menu hapa utaona hii imeandikwa edit. Ukija kwenye option ya edit, njoo kwenye copy, alafu twende kwenye document yako ya pili, then njoo kwenye edit, alafu select option ya paste. Hapo utakuwa umeweza kuweka kucopy shape yako kutoka kwenye document namba 1 kwenda kwenye document namba 2. Na ukitaka kufunga document yako, njoo hapa kwenye tab ya document. Hapa utaona kuna hii alama ya X, uta click hapo, itakuletea screen ambayo inakutaka uweze kusave document yako.
Kwa utakuja utasema save, utaandika jina la document yako, utaselect sehemu ambapo unataka document yako iwepo, alafu mwisho utaweka format ya document, alafu utasema save. Kwa hapo utakuwa umeweza kufunga hiyo document yako na kubaki na document moja kwenye programu yako ya Adobe Illustrator. Kitu chingine cha msingi cha kufahamu ni upande wa kulia kabisa utaona kuna hii icon ambayo hii ni scroll. Hii inakusaidia ku navigate document yako kama itakuwa ni kubwa ama utakuwa umezoom in. Kwa hiyo itakusaidia kuscroll kwenda kuangalia baadhi ya details ambazo zipo kwenye artboard yako. Kwa upande wa kulia inakusaidia kuscroll katika kutoka juu kwenda chini. Alafu upande wa chini kuna scroll button pia ambayo inakusaidia ku navigate document yako kwenda kulia ama kushoto kulingana na ukubwa wa document yako na ni kitu gani ambacho unataka kukiona. Ukija kuangalia chini tena kuna hii menu hapa imeandikwa namba 1. Hii inakuonyesha namba ya artboard ambazo unazo, na hii inakusaidia ku navigate kutoka kwenye artboard namba 1 kwenda kwenye artboard nyingine. Kwa mfano tukitengeneza artboard ya pili, utaona hapa chini imeongezeka, kuna artboard namba 1, kwa hiyo ita switch kwenye artboard namba 1. Ukija ukiselect namba 2 ita switch kwenda kwenye artboard namba 2. Na ukitaka kunavigate kutoka kwenye artboard 1 kwenda artboard 2, utakuja kwenye hii option ya kuscroll, alafu utaweza kuangalia hizo artboard zako. Na pembeni yake kushoto utaona kuna hii imeandikwa percentage, namba ipo kwenye percentage. Hii ni ukubwa wa document yako. Kwa hiyo unaweza ukaswitch kwenye default ambayo ni 100% na unaweza ukaona hizo artboard zako zote mbili.